Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amesema hatosita kumchukulia hatua mkurugenzi yeyote wa halmashauri ambaye atashindwa kutekeleza kikamilifu ujenzi wa miradi ya miundombinu ya afya ili kuboresha utoaji wa huduma za afya kwa wananchi. Mheshimiwa Mchengerwa amesema hayo wakati wa kikao kazi cha watumishi wa idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe, Ofisi ya Rais TAMISEMI, kilicholenga kujadili utekelezaji wa majukumu ya idara hiyo pamoja na kuhimiza uwajibikaji. Ametumia nafasi hiyo kutoa maagizo kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuwataka wakurugenzi wote wa halmashauri kujipanga kikamilifu kusimamia utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa miundombinu ya afya kwa wakati. Kama kuna halmashauri imepelekewa fedha na kubainika kushindwa kukamilisha kikamilifu ujenzi wa miradi ya miundombinu ya afya, hatosita kumsimamisha kazi ili kupisha uchunguzi. Katika hatua nyingine, Mchengerwa amewahimiza watendaji wanaosimamia ujenzi wa miradi ya miundombinu ya afya kufanya kazi kwa bidii na weledi, kwani hahofii kuchukiwa na wale atakaowawajibisha kwa kushindwa kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Hata hivyo, amewataka watendaji wa ofisi yake kushirikiana na wawakilishi wa wananchi katika kubaini maeneo ya kujenga miradi ya miundombinu ya afya kulingana na uhitaji.
Katibu mkuu, mwapekee taarifa wakurugenzi wajipange hasa. Waambie sehemu yoyote nikikuta fedha imekwenda kituo hakijakamilika, mkurugenzi ajitafakari. Kwa kusoma mamlaka ninayo ya kumsimamisha kazi, kupisha uchunguzi, nitafanya hivyo. Sitasita hata kidogo. Sehemu yoyote fedha imekwenda, fedha imetumiwa kinyume na taratibu, nitachukua hatua za kinidhamu immediately. Kuanzia sisi wizarani mpaka kule chini. Wanaopaswa kusimamia miradi watasimamia miradi. Atakayeshindwa kusimamia miradi maana yake nitamuondoa bila kujali ni nani. Nadhani lugha imeeleweka vizuri. Kwa hiyo mategemeo yangu mtanipatia orodha ya wale wote ambao wameshindwa kutekeleza miradi, fedha wanazo.
Sawa.
Wale wote ambao fedha zimekwenda, fedha zimeliwa. Wale wote ambao fedha zimekwenda wamejenga chini ya kiwango. Kama mlizipeleka kwa wakurugenzi, nileteni majina ili niweze kuchukua hatua za kinidhamu. Na wale ambao fedha zipo kwenye akaunti hawajazitumia, nileteni majina niweze kuchukua hatua immediate bila kuchelewa. Kwa sababu hawa ndio wanaitukwamisha na kuifanya serikali ionekane haifanyi kazi wakati fedha wanazo kwenye akaunti yao. Mimi ni mzuri kama unafanya kazi. Usipofanya kazi mimi utanichukia. Lakini kama unafanya kazi tutakuwa na mahusiano mazuri sana, wala sina tatizo. Na ndio utaratibu wangu. Niwaombe sana mfanye kazi kwa bidii. Msipofanya kazi kwa bidii mtanichukia. Na mimi sitajali kuchukiwa na mtu yeyote. So long as nakwenda kutekeleza kuwafurahisha walio wengi. Wewe ukichukia mmoja, mimi sina tatizo. Sehemu nyingine tunajenga maboma maeneo ambapo hakuna uhitaji, na mlishaletewa orodha na waheshimiwa wabunge kwamba maeneo yenye uhitaji ni 1, 2, 3. Nyie hamkufuata. Si ndio jamani? Hamkufuata hiyo orodha. Orodha si walileta wakati wa Mheshimiwa Ummy.
Ndio.
Si mnazo? Hamkuifuata, mkaenda kujenga vituo vya afya maeneo mengine yasiyohitajika ambao hakuna watu. Si mimi nimejuaje, lakini nina taarifa. Taifa letu lina kila kitu. Viongozi wetu wanatamani kuona tunapiga hatua sana. Lakini sisi watekelezaji wa sera hizi ndio tumekuwa kikwazo kwenye utekelezaji wa sera. Kwa hiyo kuanzia sasa niwaombe mbadilike. Kule Sengerema nimeambiwa kuna jengo lilikuwa linatakiwa kujengwa kituo cha afya.
Ndio.
Kimepelekwa sijui wapi, sijui eneo lingine, eh?
Tumehamisha eneo jingine. Wamehamisha kutoka eneo jingine.
Sasa mpeleke kule ambako kwenye uhitaji. Muwasikilize wawakilishi wa wananchi. Wanajua sehemu gani kwenye uhitaji. Sio nimeeleweka vizuri jamani? Wasikilizeni wawakilishi hawa, ndio wanaishi na wananchi kule. Ndio wanaojua mahitaji yapi sehemu gani inatakiwa. Kwa hiyo niwaombe kuanzia sasa kila mmoja abadilike.
Tumebahatika kwa kweli katika idara ambazo zimekuwa za kwanza kusikilizwa na wewe Mheshimiwa Waziri ni idara ya afya. Tunakushukuru sana kwa kutupa kipaumbele na sisi tukuahidi kwamba hatutakuangusha kwenye sekta hii ya afya. Na dhamira ya kikao hiki Mheshimiwa Waziri ni kukupitisha kwenye shughuli za Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ujumla wake, miundombinu, huduma, hatua tuliopiga, mafanikio, changamoto, yaani pia kukuomba maeneo ambayo tunaona tunaomba mkono wako ili tuweze kwenda vizuri, ili waziri wetu uweze kutusukuma tuende vizuri.